الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا والسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada salam kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jambo la awali kabisa tangulize shukurani za dhati kwa wasimamizi wa masjidi hii. Kwanza kuweza kupokea wageni mbalimbali, alafu miongoni mwa wale wageni mbalimbali na mimi nikawa ni miongoni mwao katika mashehe wanaokuja hapa, na mimi mwanafunzi, na mimi nikaingizwa katika ile jopo la mashehe kwamba huyu mwanafunzi pia naye ni shekhe. Kwa hiyo nikapata fursa hii mwanafunzi mimi kukaa katika meza hii ili tupeane katika zile fawaid mbalimbali katika yale ambayo tumeweza kuyasoma katika dini. Ndugu zangu katika imani, kama ambavyo imetangulizwa katika utangulizi mfupi na ndugu yetu kuwa iko mgeni ambaye ni Sheikh Abu Hanifa, lakini naogopea neno hili, neno la ushehe. Mimi sio katika makamu hiyo ya ushehe, ni mwanafunzi mfano wenu, ni mwanafunzi mfano wenu, lakini pia ujio wa mji huu umenilazimu kwamba niweze kuwasalimia na kuwazungumzia machache na kuwanasihi ndugu zangu katika msikiti huu. Ama maudhui ambayo nilipenda niichukue, na hiyo ni sehemu ya muhadhara wetu katika siku ya leo, ni ujubu luzumi sunna, ambapo maneno haya yasikika kwa watu wengi, mashekhe wengi, na ni maneno maarufu. Na ufungui kitabu cha manhaji ambacho kimesimama, lazima utakuta kwamba ndani yake kunaelezewa uwajibu wa kulazimiana na sunna. Kadhia sio kuijua sunna, kadhia ipo kwenye kuijua sunna na kuweza kulazimiana nayo. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika aya ambayo ni mashuhuri katika sura Taha, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema: wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametajia aya hii Aya ukiangalia ndani yake yaelezea na kuonyesha wajibu wa watu kulazimiana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mola mwenyewe anasema, wa inni, na hakika yangu mimi, la ghaffarun liman taba, ni msamehevu mno kwa yule ambaye atatubia, kisha waamila salihan, na baada ya kutubia akatenda matendo ambayo ni mema, thumma ihtada, kisha akalazimiana na sunna. Hivi ndivyo ambavyo ahlul ilmi wameongelea katika neno thumma ihtada, kisha akaongoka. Ahlul ilmi wanasema katika satri hii ya aya neno thumma ihtada, kama alivyoelezea Sa'id ibn Jubair fi tafsiri hadhihi al-aya, qala thumma ihtada ay thumma lazima as-sunnah. Elezea Sa'id ibn Jubair hii kauli Allah subhanahu wa ta'ala, maana ya neno thumma ihtada bimaana kisha akalazimiana na sunna. Waqala Rabi' bin Anas, na vile vile akaelezea maneno Rabi' bin Anas anasema thumma akhadha bi sunnati nabiyihi, kisha akashikamana au akazichukua sunna za mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mwenye kumsamehe yule ambaye ametubia kisha akatenda matendo mema kisha akalazimiana na sunna za mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aya yaonyesha umuhimu wa watu kulazimiana na sunna, yaonyesha umuhimu wa watu kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali dhahalatu ilmiya ambayo imeenea kwa watu, uchache wa maarifa unawafanya baadhi ya ndugu zetu wazungumze baadhi ya akwali ambazo si sawa, kwamba jambo la kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam ukitaka utamfuata na ukitaka utaacha, kwa sababu si kila amri yaktadhi alwujuba. Yani hayo ndio maneno ambayo hao wanayasema na ndio sehemu yao ya kutokea, lakini masala hayadirikiwi katika hali hiyo. Mola subhanahu wa ta'ala katika kauli zake nyingi tu yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala atuelekeza na aonyesha ulazima wa kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika aya Allah subhanahu wa ta'ala asema ati'u Allah wa ati'u ar-rasula, mtiini Allah na mumtii mtume. Katika maana ya kutii ni kufuata yale ambayo umeamrishwa. Katika lugha ya kawaida hata mtu asema bwana ni mtiifu sana huyo, sawa eh? Lugha ya kawaida, fulani bwana ni mtu mtiifu sana, kwa maana huyu anafuata yale ambayo ameelekezwa. Sasa jambo la kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam ni pamoja na kufuata maelekezo yake, na kinyume chake kutokufuata maelekezo sio kutii, kama ambavyo wanafanya ahlul bid'ah wengi wanakwenda kinyume na maelekezo ya mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wakaona yale ambayo wamekuja nayo katika dini ni mazuri mno, kwa sababu ya kusanya watu wengi. Ndugu zangu katika imani, Said bin Jubair ambaye ametafsiri aya hii ambayo tumeitaja, kuna maelezo baina ya wanawachuoni. Qala ba'd annahu sahabi, na hii si kauli ambayo ni yenye nguvu wala si kauli raja. Kauli ambayo ina nguvu kwamba Sa'id bin Jubair as-Sa'di huyu al-Asadi huyu ni katika tabi'in. Ikisoma tarehe ya masahaba, soma tarehe ya tabi'in, utakuta kwamba huyu Sa'id bin Jubair huyu alisoma kwa Anas bin Malik Na baadhi wanaeleza kwamba amesoma kwa sahaba Abdullah ibn Umar, vile vile amesoma huyo kwa Abdullah ibn Abbas, na amesoma kwa Aisha radhiallahu anha. Kote huko alipata faida Sa'id bin Jubair al-Asadi. Sasa kauli ambayo ina nguvu ambayo wanaelezea wanawachuoni kwamba huyu alikuwa ni katika tabi'i, kataja maneno ambayo yaashiria kwamba yeye ni mweledi katika mambo ambayo yanafungamana na dini, bali katika maelezo ambayo wayataja wanawachuoni wanasema huyu at-tabi'i alikuwa katika miji ya Iraq, kana taqiyan wa aliman bid-din, alikuwa ni mtu mcha Mungu na mweledi katika masala ya dini. Si hivyo tu, kana min almutafawwiqin fi alfiqh walhadith waltafsir, alikuwa ni katika wale watu ambao ni wajuu zaidi, weledi katika masala ya fiqh, katika masala ya hadithi na katika masala ya tafsiri. Kwa hiyo haya ambayo ametaja Sa'id bin Jubair utakuta ni maneno ambayo kila kauli za mwanachuoni ambayo utamjua wewe hazikwenda kombo na maneno ambayo ameyataja Sa'id bin Jubair. Atuelezea katika kuchambua aya hii ulazima wa kushikamana na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bali si hivyo, Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe anasema kumwambia Mtume wa umma Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Aya hii ni aya mashuhuri mno. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia mtume wa umma, qul, bimaana qul ya Muhammad, sema ewe Muhammad, waambie in kuntum tuhibbuna Allah, mkiwa nyinyi mnampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni yuhibbukum Allah, nifuateni mimi, Mola Subhanahu wa Ta'ala atawapenda. Ukiangalia katika faida ambazo zapatikana katika aya, wanasema ulamauna rahimahumullah, min asbabi naili mahabbati llah wa ghufrani dhunub, miongoni mwa sababu za kupata mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kusamehewa madhambi ni jambo la kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kinyume chake, miongoni mwa sababu ambazo zampelekea mtu kupata madhambi ni kwenda kinyume na yale maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, bimaana kuto kumfuata Mtume. Kuto kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam maana yake utapata kisichokuwa kimeelekezwa, utazusha katika dini. Na wengi wale ambao walidai kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha wasilazimiane na yale maelekezo yake, walikwenda kombo, walifeli katika majambo, bali wakawa ni wazushi na wakalazimiana na ule uzushi ambao wanao. Ndugu katika imani, Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema maneno haya ambayo tumeyatanguliza, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Hapa ni mahali shahid kwamba miongoni mwa sababu ambazo zapelekea kusamehewa madhambi na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni watu kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama katika tafsiri ambayo ina nguvu. Miongoni mwa tafsiri za maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni at-tafsiru al-Qur'an bil-Qur'an, ni kuona tafsiri kwamba ya Qur'ani maneno ya Allah ya tafsiri maneno mengine ya Allah.
Neno yaghfir lakum dhunubakum lathibitisha maneno ya Allah ambayo tumeyatanguliza, wa inni la ghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan. Hii ni tafsiru alquran bilquran, kama maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yatafsiri maneno mengine ya Allah, au yawe maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yabainishwa na ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, au maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yabainishwa na kauli ya masahaba ridwanullahi alayhim. Na hizi ndio aqwa tafasir, na ndio maana yakija maneno ambayo ametaja Ibn Abbas katika tafsiri ya Qur'ani yazingatiwa kama maneno haya yana nguvu, kwa sababu ametaja sahabiyul jalil ambaye amejifunza kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yote haya ndugu zangu katika imani yaonyesha uwajibu wa kulazimiana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pia miongoni mwa sababu ambazo zapelekea waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kukubaliwa matendo yao, miongoni mwazo ni hao kushikamana na jambo la kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama, ay kulazimiana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini si hivyo tu, bali Muislamu ambaye ashikamana au anaifuata njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hawe mukhlis katika ile amal ambayo anaitenda, kama ni da'iyan alingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, awe na ikhlasi katika da'wa yake. Kama ni talibu ilmin, mwanafunzi ajifunza dini, anasoma, awe na ikhlasi katika kuitafuta ile ilmu ya dini. Hapa mwanafunzi huyu atafaulu katika yale ambayo ameyavalia njuga, yale ambayo ameyaazimia, huyo atafaulu. Lau kama si mukhlis katika ibada hiyo ambayo anaifanya, atafeli katika majambo. Na yote ambaye atashikamana na sunna kisawasawa, akawa na malengo na akatakasa nia yake katika kuifuata sunna, huyu atafaulu. Katika maneno mazuri ambayo ametaja Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi, anasema al-ikhlas wal-mutabaa sababan liqabul al-a'mal, fa idha fuqida fuqida qabul al-a'mal. Ikhlas na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama ni sababu ya kukubaliwa matendo. Lau itaondoka ikhlas, kukaondoka kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikawa mtu atenda matendo yake lakini hamfuati Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi huyu matendo yake hayatakubaliwa. Bimaana matendo yake yatakuwa ni abaa manthura. Ikiwa miongoni mwa sababu za kukubaliwa matendo ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, hivi umma hauoni kwamba jambo la kumfuata Mtume ni jambo la wajibu? Kadhia hizi ziko wazi, hazihitaji tiba nyingine, bali watu kuelezana yale ambayo ni ya sawa na wale ambao wameelezwa kushikamana na njia ya sawa sawa. Hii ni sababu ya ufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, jambo la kushikamana na sunna ni jambo la wajib, bali katika mambo vile vile ambayo yataka subra ya hali ya juu. Lau hana subra yule ambaye anaifuata sunna ataachana nayo, sababu wengi katika watu huibeza sunna na utajwa sunna katika dhana mbaya mno kwa baadhi ya watu wengi, hasa wale ambao hawatambui katika masala ya sunna, hasa wale ambao hawakulazimiana na dini katika misingi ambayo ni sahihi. Ndugu zangu katika imani, aelezea maneno Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, maelezo ambayo ameyataja Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema almutamassiku bisunnati, yule mwenye kushikamana na sunna yangu, inda ikhtilafi ummati, katika zama ambazo umma wangu umeikhtilafiana, kalqabid ala aljamri, Ni sawa na yule ambaye ameshika kaa la moto. Ukilazimiana na sunna leo, wewe kisawasawa kabisa, wao ni kama mtu ambaye ameshika kaa la moto. Angalia leo ni wangapi katika watu ambao ni masheikh wana sunna, wameshikamana na sunna kisawasawa, lakini wana familia zao, wana watu wao tena wengi ambao mpaka leo hawajaifahamu sunna, wameshikamana na bid'a wala hawaziwachi bid'a. Leo miongoni mwetu sisi ambao tuko hapa ambao ni wana sunna, wapo watu ndani ya familia zetu, ikifika mfungo tatu wana hauli zipo na wala aziachi. Na ukija wewe ndio wafahamu dini zaidi baada ya kukaa Madina miaka 4, wewe msina fulani, yaani hiyo ndio hoja kwa watu. Alafu watu waendelee na hauli zao, watu waendelee na hitma zao, watu waendelee na arobaini zao, na wewe upo umeshikamana na sunna. Yahitajika wewe ufanye subra katika mambo. Ndio maelezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lau utakuwa na subra, mimi bwana, familia yangu itanitenga mimi katika mambo haya, familia yangu mimi hainikubali. Pia kuna mmoja, mimi nitapata maradhi alafu watu fulani na kwa mimi hawanijali sababu wako mbali nao. Lakini ndio dini. Katika mifano mizuri kabisa, angalia kipindi cha mwanzo wa Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallama yuko na watu katika mji wa Makka, Makuraishi, ambao ndani ya familia yake walimkubali wote, si hivyo? Bali walipingana naye wengine vikali mno. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashikamana na dini kisawasawa, hakutetereka, akajua kwamba hili jambo ambalo nimeshikamana nalo ni jambo la sawa. Miongoni mwa sababu ambazo zapelekea watu walazimiane na manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa, kwanza watu walifahamu jambo lao. Hii ndio siri ambayo ipo. Miongoni mwa sababu ambazo zitawapelekea Ahlus Sunna wal Jamaa kushikamana na manhaji hii na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza ni hao kulifahamu jambo lao. Jambo lao ni dini. Ni wa Ahlus Sunna wal Jamaa kuifahamu dini yao kisawasawa. Waifahamu vipi? Shikamana na asli min usuli manhaj salafi, katika misingi mama na misingi madhubuti ni kushikamana na msingi ambao manhaji hii ya Ahlus Sunna wal Jamaa ni msingi ambao unalingania nao, ni kushikamana na masala ya ilmu, kutilia nguvu katika jambo hilo. Kama watu leo Ahlus Sunna wal Jamaa hawashikamana na swala la ilmu, itafika wakati wewe ambaye huna ilmu utababaisha, na ukibabaisha wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa maarifa watajua kwamba fulani hana jambo na anachokilingania si kitu sahihi, kwa sababu hana hoja katika masala yake. Na watu wengi huangushwa kwa hoja kwenye masala mbalimbali ambayo wanayataja wa masufi na makhurafi, kwa sababu tu watu hawakuamua kulazimiana na mambo ya dini, kisha wakaanza kuanzisha mijadala mbalimbali, mwisho wa siku yabezwa sunna. Kwa hiyo haja ambayo leo umma yauhitajia zaidi ni haja ya ilmu. Watu washikamane na ilmu, ndipo watakapoweza kulazimiana na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu aelezea hadithi katika kuelezea umuhimu au wajibu wa kulazimiana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na fadhila ambazo zapatikana katika kushikamana na sunna. Ataja maneno, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, antum al-yawma ala bayyinatin min rabbikum, leo nyinyi mpo katika ubainifu kutoka kwa Mola wenu. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, na amrisana mema Na mnakatazana yale ambayo ni mabaya. Watujahiduna fi sabilillah, na mnapigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tadhhar fikum sakratani, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aeleza asema, kisha baadaye vitatokea vilevya viwili. Sawa eh? Sakratani ni vilevya, katika lugha pia Kiswahili tunasema vilevi, sawa eh? Lakini ni venye kulewesha viwili. Kwa hiyo binaa ya lugha ya Kiswahili ni vilevya, ni venye kulewesha. Kwa hiyo vitatokea venye kulewesha vya aina mbili. Sakratul jahl, ulevi wa ujinga. Bimaana itafika wakati itakuwa watu, mtu amejawa na ujinga, maadamu yeye kazaliwa tu katika visiwa hivi vya Zanzibar, katika vijiji, sema mimi hata kama sikusoma, maadamu mmezaliwa katika mji huu mimi ni msomi tu. Sawa? Huo ndio ujahili. Sio ujahili ndio huo kwamba wewe ni msomi kabla hujasoma. Ukidai madai ya aina hiyo tu, wewe tayari umedhihirika ule ujahil ambao uko nao, na ni sifa mbaya. Sawa? Ujahil ni sifa mbaya mno. Idh qala rabbuka lilmalaikati wa idh qala Musa liqaumihi. Sawa? Allah subhanahu wa ta'ala aelezea kadhia ya Banu Israil na Musa, aya ambayo ni mashuhuri. Wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara qalu madha atattakhidhuna huzwa qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Aya mashuhuri mno. Mola subhanahu wa ta'ala aelezea ubaya wa ujinga katika aya hii. Banu Israil aliuawa mtu wao, hii ni mashuhuri mno, fahamika hivyo. Lakini yule ambaye amemuua mtu wao kama hajulikani ni nani, kumuelea Musa alayhi salatu wassalam, kumuuliza kama challenge vile, basi atuambie kama huyu kweli ni mtume, basi atuambie nani ambaye amemuua mtu wetu. Kama inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, hakika ya Mola mlezi anawaamrisha nyinyi mchinje ng'ombe. Qalu atattakhidhuna huzwa, wakasema wale Banu Israili, angalia Kiswahili, watuletee mzaa wewe, watufanyie upuuzi. Sawa? Jambo ambalo limetokea ni kubwa zaidi la kuuawa mtu wetu, tukwambia wasema bwana achinje ng'ombe bwana. Vipi wewe? Masala ya ng'ombe na kuuawa kwa mtu wetu kuna mahusiano gani? Qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin, akasema najilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala nisiwe miongoni mwa watu wajinga. Hii ni wazi kwamba ujinga ni sifa mbaya, ndio maana mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala walikuwa wakijilinda na jambo la ujinga. Sasa haya Rasul alayhi salatu wassalam katika mambo ambayo aliyataja katika zama zake ni kuelezea kwamba itadhihiri sakratul jahl. Sasa hivi ndio ule muda ambao ukiangalia katika jamii zetu watu wengi wamelewa kile vitu cha ujinga. Kwa sababu kuna kijana anaamka asubuhi kapiga kilemba, kapiga nisfu saq vizuri, aingie darasani. Sawa? Ikifika asubuhi yule mwalimu ameingia darasani, kipindi kimoja yeye ametoka, ameshughulishwa na biashara yake ya kofia huko na vilemba huko, katoka. Alafu baadaye asema kijana huyu huyu ambaye aingia darasani asubuhi saa 2 saa 2 katoka, baadaye asikia huyu ni dai huko katika mji mwingine. Sawa? Kasoma wapi? Kasoma Masjid Aisha ile. Sawa? Naye ni dai alingania huko. Huyu atalingania nini? Aliingia darasani muda mfupi, alikuwa babaisha, mtu ambaye ataka sasa naye aonekane kwamba alisoma. Ukitaka kuonekana kwamba umesoma, kilazimisha utafeli. Kwanza utakuwa na athari mbaya kuwapoteza watu ambao wewe kawa wamekuamini kwa sababu ulikuwa ujinasibu na masheikh muda fulani au na marakiz za ilmu muda fulani. Kwa hiyo ili yaondoke haya, kuna ulazima wa watu kushikamana na ilmu ya dini, na kushikamana na ilmu ya dini ndiko ambako kutatufanya sisi tulazimiane na sunna kisawasawa. Wa sakratu hubbu al-aish, na kilevi cha watu Kuyapenda maisha ya kidunia. Maisha ya dunia si katika jambo ambalo Muislamu anatakiwa akumbatie sana. Katika aibu vile vile, katika mapungufu ni kumwona mtu dunia imemshughulisha kweli kweli. Sawa? Dunia haikutajwa vizuri. Dunia na maisha yake kwa jumla imetajwa vibaya sehemu nyingi kwenye Qur'an. Lakini taja maneno mazuri ya Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi. Napenda kumnukuu maneno yake kwa sababu mara nyingi kile ukipima katika maelezo ya Ibn al-Qayyim utakuta ni maneno ambayo kila mmoja inamuingia katika akili yake. Anasema hivi: ad-dunya mata'u kullu ma fiha ghurur laysa liman amana bil bahthi sururan inma yafrahu fiha kafuran am jahula. Ad-dunya mata'un, dunia ni starehe. Kullu ma fiha ghurur, kila kilichomo ndani ya dunia unachokiona wewe ni udanganyifu. Kwa mfano, hebu jiulize kama mtu anamiliki gari la thamani mno, juzi katoa pesa zake ameenda kununua gari ambayo hata kama utapiga jiwe kwenye kioo chake gari haivunjiki, sawa? Lakini baada ya siku 7 amefariki, anaambiwa bwana, gari kunjeni kunjeni, aziko nayo. Dunia ni ongo sana, dunia danganyifu mno. Angalia leo hapa tuko pamoja hapa sote, tupendana, aanguke mmoja sasa hivi hapa, inawezekana wengi tukamkimbia hapo, lakini baadaye atakwenda kuzikwa. Ndio maisha yalivyo. Lakini hivi yani, dunia ni danganyifu mno, dunia inadanganya, dunia ina ghururi. Lau Muislamu atafakari juu ya ghurur ambazo zitapatikana katika dunia hii, usingethubutu hata kuinua mdomo wakati mwingine kumsema mwenzako yale mabaya ambayo anayo. Ad-dunya mata'un kullu ma fiha ghurur laysa liman amana bil bahthi surura, hakuna kwa yule mwenye kuamini kwamba kuna siku atafufuliwa kisha akawa na furaha hapa duniani. Inma yafrahu fiha kafuran am jahula, dunia hii huifurahikia kafir au mtu jahil. Nukta hii imeiona, yaani jahil ni katika watu ambao furahikia maisha ya dunia. Kimwona mtu amejisahau sana, dunia impeleka mbio na mambo yake, ukimwambia maswala ya kwamba bwana, mimi sasa hivi ni muda wa biashara zangu, sina wakati wa kufanya mambo kama hayo kidogo. Ukimwambia jambo yuko busy sana. Nani alikwambia maneno hayo wewe? Kwamba wewe miliki unachokimiliki, ya jamia lidunya bighairi balaghatin liman tajma'a ad-dunya wa anta tamut. Ewe ambaye wajikusanyia kuhusu dunia hii pasi na kiwango maalum, utakusanya tu, sawa? Liman tajma'a ad-dunya wa anta tamut. Kisha wale ambao wamekusanya wakaona wale ambao wameshikamana dini wapumbavu, wajinga. Angalia leo, inawezekana ikawa kijana hapa Zanzibar, sawa, amesoma chuo kikuu upande wa sekula, kisha mwenzake ambaye amesoma naye akamwambia, bwana, baada ya kusoma sekula nikaona kuna haja ya kuifahamu dini yangu, sina haja ya ajira kwa sasa hivi. Akaingia kwenye ajira, akaajiriwa ima TRA au wapi, sawa. Mwingine naye akaamua kwamba mimi sasa hivi nina haja ya kushikamana na sunna kisawasawa, lazima nifahamu dini. Akaenda kusoma dini yake, mwaka mzima asoma dini. Huyu ataishi maisha magumu, sawa. Yule ambaye yuko TRA ana fursa, sawa, ataiba ndani ya mwaka mmoja atakuwa ana magari, ana majumba, ana mashamba. Alafu utakuwa mfano, angalia fulani bwana, fulani bwana kaacha kabisa, amesoma chuo kikuu katoka pale kaingia kule kwa basalafi, ameharibikiwa kabisa hivi. Upo amekafanikiwa nani? Yule ambaye ana magari, ana majumba. Ya khasrata ala alibad. Hivi lau kama mwanadamu alikuwa ajua kweli, una akili ya kutambua majambo, si ungemlilia yule ambaye juzi ameajiriwa, alafu ndani ya mwaka mmoja au miwili wamkuta ana majumba, ana magari, ana mashamba. Sio msikitikie mtu wa aina hii? Ni mtu wa kusikitikiwa. Ukimwona ona haya, ona aibu kwa mtu kama huyu. Lakini watu wakoje leo? Jamaa ameitumia fursa bwana. Unaona jamaa tena watu wanaona wewe mheshimiwa wetu. Mtu mwizi kwa mheshimiwa kweli? Eh? Alafu serikali yenyewe iko hivi, yafaa, hamna shida ma. Kaibia serikali eti kwamba kwa Mungu ndio watu waadhibiwa. Serikali ni nani?
Ndugu zangu katika imani, kuifahamu dini kwa ifanya ile fahamu yetu ilazimiane na kushikamana na mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jahala ambayo tabakia nayo ni sababu ya halaka, ni sababu ya sisi kuangamia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaendelea, asema na itafikia zama na mambo yatabadilika. Fala ta'muruna bil ma'ruf wala tanhauna 'anil munkar, tafikia zama watu watakuwa hawaamrishani mema na wala watu hawakatazani mabaya. Wala tujahiduna fi sabilillah, na itafikia wakati pia itakuwa watu hawapigani katika njia ya Allah. Alqaimuna yawmaidhin bikitabillahi wassunnah, wale ambao muda huo watakuwa wameshikamana na kitabu cha Allah na sunna. Lahum ajru 50 siddiqa, watakuwa watu hao wana malipo wa mfano wa watu wa kweli 50. Qalu ya Rasul Allah, masahaba wakamuuliza Mtume, minna au minhum, hao watu 50 ni watu ambao ni katika hao au ni katika sisi? Qala la bal minkum, watakuwa ujira wao ni mfano wa watu 50 wa zama hizi ambazo mko nazo nyinyi. Yule ambaye atashikamana leo na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaamua kuamrisha mema, akaamua kukataza maovu, akaamua kupigana jihadi katika njia ya Allah katika hali yoyote zile miongoni mwa jihadi ambazo zinaendelea, kama vile kushikamana na masala ya kujifunza, masala ya ilmu na kuwafundisha watu, huyu mtu wa aina hiyo atakuwa na malipo ya watu 50 wa kweli katika zama za masahaba. Lakini mtu huyo yupo katika zama hizi. Lakini miongoni mwa mambo ambayo vile vile ni katika sababu za najah, sababu za kufaulu, ni watu kulazimiana na sunna, kama ambavyo amesema Az-Zuhri rahmatullahi alayhi, al-i'tisamu bisunnati najah, kushikamana na sunna ni ufaulu. Leo mtu atataya na sunna, huyu atakuwa amefeli katika mambo yake. Tusidanganyane Waislamu katika zama za leo kwamba wamekuja watu kile wakizungumza mambo kushikamana na kitabu na sunna na ufahamu wa wema waliotangulia. Hawa wema waliotangulia miaka 10 iliyopita walikuwa wapi? Sawa? Kuna baadhi ya watu wasema upumbavu wa aina hiyo kwamba hawa wema waliotangulia miaka 10 iliyopita au 20 walikuwa wapi? Sawa? Kwa maana kushikamana kitabu na sunna inatosha. Wewe kitabu na sunna, nani ambaye alifunzwa kitabu na sunna kwa mwanzo kama si masahaba ridwanullahi alayhi? Kama majibu ndio hayo, maanake ulazima wa kuchukua ufahamu wao katika majambo ni katika mambo ya wajibu. Kwa hiyo kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kulazimiana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama na kufuata ufahamu wa wema waliotangulia, hili ndio jambo la sawa. Qala al-Auza'i rahmatullahi alayhi, ametaja maneno al-Imam al-Auza'i anasema, laisa hadha zamanu at-ta'allumi, hadha zamanu at-tamassuk. Kataja maneno haya katika kipindi hicho, katika zama zake, asema hizi zama hizi si zama za kujifunza tu, bali ni zama za kushikamana. Sawa? Ushikamana nini? Shikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kwenye ufaulu. Mwingine usema bwana hao maurafi wamesoma sana hao. Sawa? Sheikh, wamesoma nini? Mbona hawakuweza kulazimiana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mbona hawajafahamu mpaka leo? Yaani mtu atumia zile akili zake tu katika kuhukumia majambo, yani pasi ya kuangalia nakli zikoje. Angalia manasara waliona kwamba kuna haja ya kumfanyia birthday Isa ibn Maryam. Sawa? Yaani akili zao kwamba katika vitu ambavyo ni sahihi ni kumfanyia birthday Isa ibn Maryam. Na Waislamu wengine wana kuna haja ya kufanya birthday nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani tushinde bwana na manasara kwamba hawana dini? Yaani hayo ndio maneno. Kwa manasara wale Si dini ya sawa sawa ya Mungu. Kwa hiyo kama mfanya birthday Isa, kwa nini sisi tusifanye kipenzi chetu Muhammad? Sasa kadhia zipo katika kusoma. Ukisoma na ukiyafahamu masala vizuri, ukiweza kuyadiriki, utajua kwamba kile ambacho umekishika ni cha sawa au si cha sawa. Ndugu zangu katika imani, haya ambayo tumeyataja pia ametaja al-Imam Malik rahmatullahi alayhi, Imamu Darul Hijra, anasema as-sunnatu safinatu Nuh man rakibaha naja wa man takhallafa anha gharaq. Sunna ni jahazi la Nuh alayhi salatu wassalam. Piga mfano ambao ni mfano mzuri mno, asema man rakibaha naja, yule ambaye ataipanda sunna huyu atafaulu. Bimaana yule ambaye atalazimiana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama, akashikamana nazo kisawasawa, akayafanya yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelekeza, akayaacha yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyakataza, huyu bila shaka atakuwa amefaulu. Lakini si hivyo tu, waman takhallafa anha gharaqa, na yule ambaye atakwenda kinyume na hili jahazi la Nuh alayhi salatu wassalam, huyu ataangamia. Kuangamia hapa ni kupotea baada ya kuachana na njia ya sawa sawa. Kwa hiyo kushikamana na njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hili ni katika mambo bora, na Waislamu wasighurike kwamba maadamu yeye watu wamemtenga, wako mbali naye, fulani walikuwa ni marafiki zake, amesoma nao sehemu fulani, baada ya kuachana na zile njia ambazo wao wako nayo, akashikamana na njia hii ya Ahlus Sunna wal Jamaa, aonekana kwamba ni mtu ambaye amepita na wakati. Sawa, kijana mzima afuga madevu, wengine wanasema kama kijana mzima, kijana wa juzi tu kafuga madevu kama mzee kabisa. Sawa, sema maneno haya dhamu li ahli sunnah wal jamaa. Usiwe kanzu zako zamani usiharibu, kata kabisa. Yani hivi ndio inabebezwa sunna na watu majahili. Ukimwona mtu yuko katika hali hiyo, sikitika kwa kumuonea huruma, tumia kila mbinu ambayo itamfanya yeye aifahamu sunna. Ukiona hali iko hivyo nyumbani kwenu, fahamu kwenu sunna haijafahamika. Sasa wewe gombana na watu, piga radi huyu, piga wale majahili hawajui kwanza. Sawa, wakati wa radi bado mwelekeze kwa bwana, hii bwana si kitu cha sawa, hiki hivyo ufahamu ni ufahamu ambao si sahihi. Kuna mwingine kapokea kwa shehe wake huko sisi Shariani miaka 10 iliyopita 40, kapokea ndio hivyo hivyo, apokee hivi kingine asikii chochote kile. Mtu wa aina hii wewe utakaomalisha siku moja? Dawa haiko hivyo. Tumia busara, tumia kauli nzuri, tumia kila mbinu ambayo utaiweza. Almuhimu watu wafahamu da'wa hii na waweze kulazimiana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna furaha katika nyoyo za watu kama watu kufikia wakati kwa kweli wameshikamana na kitu kimoja ambayo ni dini, na kweli wanalazimiana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hivi ndivyo walivyoishi masahaba ridwanullahi alaihim. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah na wale ambao walikuwa pamoja naye, hao ni masahaba ridwanullahi alaihim. Lau tutaja masahaba ambao walikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatoki katika jopo hilo Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Ni mtu ambaye amelazimiana na Mtume sasa, bali akazifahamu sunna, bali amila bisunna, bali akafanyia kazi sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini katika mambo magumu zaidi ambayo Muislamu atayapitia katika sunna ni kama haya ambayo tumeyataja, bali yampasa yeye kuwa na subra katika jambo hili la kushikamana na sunna. Qala al-Auza'i rahmatullahi alayhi, al-Imam al-Auza'i Allah mrahamu, kataja maneno asema: isbir nafsaka ala sunna, Isubirishe nafsi yako katika kushikamana na sunna. Waqif haythu waqafa alqaum, simama wewe mle ambamo wamesimama wanaume au watu. Hapa almaqsudu sahaba ridwanullahi alayhim. Wa qul bima qalu, sema yale ambayo hao wameyasema. Wakuf amma kafu anhu, vile vile jizuie na yale ambayo hao wamejizuia. Wasluk sabila salafuka salih, shikamana na njia ya wema wako waliotangulia. Haya maneno haya ni katika maneno mazuri mno, kushikamana na njia ya wema waliotangulia. Kwanza katika jambo la mwanzo ni wewe uisubirishe nafsi yako katika kushikamana na sunna. Fanya subra ya kweli. Nini? Kwa nini ushikamane na subra ya kweli katika sehemu hii? Sababu lau utadanganya, hii si sehemu ya milele. Hii sehemu ambayo tutaishi hapa si sehemu ya milele. Subra yako iwe ya kweli ili natija yake iwe nzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fasbir fi majali al-maut sabra fama nailu al-khulud bimustata'i. Wanasema kwamba fanya subra katika uwanja wa mauti. Uwanja wa mauti ni dunia, sawa? Sumia bimajali al-maut, hii dunia katika majina yake ambayo amepewa pia ni majali al-maut, ni uwanja wa mauti. Fanya subra katika uwanja wa mauti huu, subra ya kweli. Fama nailu al-khulud bimustata'i, hakukuwa kuishi milele ni kwenye kupatikana. Wewe ni msafiri, ukiishi hapo utaondoka. Lazimiana tuna yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza, acha yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakataza. Na Mola subhanahu wa ta'ala ametutajia mchoro mzuri kwenye Qur'an, wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale ambayo amekupeni Mtume sallallahu alaihi wasallam yachukueni, na yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekatazeni komeni. Si lugha hii mnaifahamu kwa Zanzibar? Na ndio Kiswahili fasaha hichi, sawa? Sio yaacheni. Allah kutumia lugha hiyo, sawa? Ingekuwa ametumia lugha nyepesi mno, sawa? Lakini katika jambo la makatazo Allah subhanahu wa ta'ala ametaka situkome katika yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza, na hii ndio sawa. Na wala hakuna mbona Allah subhanahu wa ta'ala akatumia uslubi huu hapa, sawa? Mbona Allah kusema fatrukuhu, yaacheni. Katika kusoma asalibi albayani fi ulum alquran utakuta kila neno ambalo limekuja katika Qur'ani kwa ile lugha ambayo imetumika, uslubi ambao umetumika una maana zaidi ya ile ambayo inaweza kupita katika kichwa cha mwanadamu. Naelewa vizuri? Yaani lau kama mwanadamu aweza kuyadiriki maneno ya Allah ipasavyo, sawa, ingelikuwa ikifika kwenye kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, ilikuwa yakaribia kwa mwanadamu atetemeke kwa maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba jambo la kuacha yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakataza, Allah amekomesha kwamba ni lazima mtu akome katika hilo. Mola subhanahu wa ta'ala ametoa maelekezo, tumeshindwa kuyafuata. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa maelekezo na amri mbalimbali, tumeshindwa kufuata. Kisha aja mtu akisema mapya mapya kabisa kwenye dini, ataka watu watekeleze. Watu wanajisahau kuzifuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, washikamana na zile bid'a mbalimbali. Kisha mtu akwambia kwamba hii neno, hii hadithi ya Mtume, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Sema hawa mawahabi hawa hawajajua hadithi hii, hawajifahamu, sawa. Kisha akwambia shatri ya kwanza ina maana nyingine na maneno ya pili ma laysa minhu fa huwa radd ni ibara nyingine. Si umeelewa vizuri? Wewe sasa hujasoma shekhe, wapenda tu sunna, wewe hujasoma, sawa. Wamsikiza huyu mtu wa aina hiyo, akasema bana, nimsikiza fulani bwana, sharifu fulani, huyu bwana maneno yake sawa kabisa, maneno yake yamenyoka kabisa. Wewe umepima kwa kipimo gani? Umepima kwa kipimo gani kumwona yule aliyesema maneno hayo kwamba maneno ya sawa, aliyekuwa wewe huna ilmu?
Sawa. Kwa hiyo ukiona kauli za wanawachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa ngumu zile mambo, haifai kumsikiza mtu wa bid'a, yasemwa hivyo kwa kuchelea mambo kama haya. Sawa? Yaani wewe umsikiza mtu wa bid'a alafu akupoteza kwa sababu ni mtu ambaye ni mtu philosopher, ana uwezo wa akili mkubwa. Angalia huwa katika mifano hayo ambayo napenda kuizungumzia, yani hadhira iweze kufahamu ni haya yafuatayo. Jambo la akili. Akili kila mmoja Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa za kwake. Si mnaelewa vizuri? Na ndio maana inawezekana ikawa wewe ni baba nyumbani, sawa? Na una mke nyumbani, alafu kazaa mtoto. Ukafanya jambo la ajabu kwa mtoto anacheka kwa kile ulichokifanya. Ukajiuliza kwamba huyu mtoto pia anajua nimefanya nini? Kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa wiratha wa akili ya mama yake na akili yako. Yaani akili ya mtoto wako ya kushinda wewe, lakini wewe hujui tu. Sawa? Sawa sawa, umwambie mtoto kwamba wewe mpumbavu ni, alafu kwamba baba hivi mimi ni mpumbavu kweli? Sawa? Hivi mnaelewa maana maneno haya? Mtoto asema baba mimi kweli ni mpumbavu. Ukijibu wewe umeumia. Si mnaelewa vizuri? Yaani jinsi gani mtoto wako anaweza kuadopt wewe ulivyo. Kuna mzazi akakasha mtoto kama mtoto wake ni mtu mpumbavu, tu ajali, sawa? Ameishi naye, ameingia, ametoka, amerudi hivyo. Lakini mtoto anasoma taharukati za mzee wake, anamsoma taharukati za mama yake, kisha yawezekana mtoto yule akija kuwa akawa na uwezo mkubwa kupita maelezo. Alafu ukakuta na mtu wa zamani, mtu mzima, anambia mwanangu bwana kama ambaye yes bwana nyoka huwa zaidi mjusi. Unaona? Si mnaelewa nayo? Yaani mzee ambaye anakuelewa wewe akwambia nyoka hazai mjusi. Kwa nini? Wewe ulikuwa mjanja, lakini kijana wako mjanja zaidi zaidi. Kwa nini imefikia hivyo? Nazungumzia uwezo wa akili ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa watu. Sasa wewe unakumsikiza mtu ambaye si katika Ahlus Sunna wal Jamaa, mtu ambaye amepinda. Sawa? Haimaanishi kama mtu akipinda hana akili. Sawa? Masala ya kupinda ni mengine, masala ya kuwa na akili ni masala mengine. Jitu limepinda kina uwezo mkubwa mno wa akili. Ukimsikiza tu umeenda na maji. Sawa? Kwa hiyo kwa hali hii ndio maana wakuta aqwal za Ahlus Sunna wal Jamaa as-salafiyun watahadharisha mno kumsikiliza mtu wa bid'a. Unaweza ukasikiza maneno yake, mtu ana ile salisa, ana ladha ya maneno kiasi ambacho kile ukimsikiliza unasema bwana anataka aendelee tu. Ndio maana ahlul ilm wametahadharisha haya, na ni jambo ambalo alifai wala hakuna udhuru kama wasema bwana mimi nitakwenda kwa mtu wa bid'a nitasoma madamu ile jamaa linafanya mno. Tahadhari, tahadhari mno. Aweza kawa mtu wa bid'a akufundisha wewe lugha, sawa, kisha akaleta mfano wa kipumbavu ambao wewe unakuumiza wewe mtu wa sunna. Si unaelewa vizuri? Haya sisi tumeadiriki kwa sababu tumekaa nao watu hao, sawa. Yaani mtu anafundisha jambo katika lugha kabisa, alafu akuletea mfano ambao wewe ukiukubali umeumia, na ndio mwalimu wako. Na mwanafunzi yeye mzuri lazima amkubali mwalimu wako. Chungeni sehemu za kuchukua elimu yenu. Maneno ya Ibn Sirin ni maneno ambayo yatakiwa yang'atwe kwa meno ya magego. Hakika hii ilmu ni dini, na angalie mmoja wenu sehemu ya kuchukua dini yake. Shikeni maneno haya kwa meno ya magego, inna hadha alilma din. Kwa hiyo kwa maneno haya ambayo ahlul ilmi wameyataja katika kutahadharisha baadhi ya vitu, Muislamu atakiwa aangalie kwamba kwa nini alimu fulani akisema maneno fulani haya, kuna nadharia, kuna kitu yeye ambacho amekiona. Yaani alim akisema jambo, kuna sehemu ameona mbele. Wewe kusimama pale ambapo amesimama alim ni aula zaidi kuliko kuleta mimi bwana sasa nishasoma na utambuzi wangu siwezi kufuata maneno ya kila mtu. Sawa? Ikiwa ni alimu ahlus sunna wal jamaa, zingatia maneno yake na utafaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika maneno ambayo tumeyataja, katika faida ambayo ipo ni kwamba al-amru bis-sabr ala sunna, kuna amri juu ya kusubiri katika sunna, na ni jambo ambalo ni la lazima.
Lau Muislamu atafanya hivyo, ataamua kulazimiana kweli na kusubiri katika sunna kisawasawa, huyu pia atakuwa na ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile miongoni mwa baadhi ya maelezo mazuri ambayo wametaja baadhi ya ahlul ilmi katika kuelezea amal za kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama, walitaja maelezo ambayo yafafanua kauli Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo ametaja Abu Ali Fudhail ibn Iyad wakati aelezea katika masala ya kusimama katika sunna. Taja Allah aya Allah subhanahu wa ta'ala, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Mola subhanahu wa ta'ala atajia aya hii, aya ambayo ipo katika sura Al-Kahfi. Allah anasema qul, waambie, innama ana basharun mithlukum, hakika si vinginevyo mimi ni mtu mfano wenu, yuha ilayya, nafunuliwa mimi au kunafunuliwa juu yangu. Na hii ndio farqu baina ya wanadamu wengine na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Annama ilahukum ilahun wahid, hakika si vinginevyo Mola wenu mlezi ni Mola mmoja. Faman kana yarju liqaa rabbih, yeyote ambaye atarajia kukutana na Mola wake, falyamal amalan salihan, na atende matendo ambayo ni mema, wala yushrik biibadati rabbih ahada, na wala asimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake na chochote. Katika maelezo mazuri ambayo yametajwa na ahlul ilmi katika kuelezea aya hii, ametaja Fudhail ibn Iyad anasema ahsanu amala akhlasuhu wa aswabuhu. Neno ahsanu amal maana yake ni akhlasuhu wa aswabuhu, ni kile ambacho kimetendwa kwa ikhlas, wa aswabuhu, na kilichopatiwa. Wal amalu la yuqbalu hatta yakuna khalisan sawaba, na matendo hayatakubaliwa mpaka yawe ni khalis, yani ikhlas ndani yake imetakasika, sawaban, na yako sawa. Wal khalisun idha kana lillah, na maneno huwa khalis pale yakiwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasawabun, na maneno ya sawa au maneno huwa sawa idha kana ala sunna, pili atakapokuwa maneno hayo yapo katika sunna. Lao mtu ataleta ibara ambazo zipo kinyume, akafuata kufuata ambako kupo kinyume na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hayatozingatiwa yale ambayo amekuja nayo. Ndugu zangu katika imani, kuna mengi ya kuyazungumza, lakini malengo ni kupeana nasaha katika kulazimiana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kadri ya haya machache ambayo tumeyataja, tutosheke na tutaadhini baada ya adhana. Kama kutakuwa kuna taaliki ya aina yoyote au kuna maswali ambayo yanafungamana na haya ambayo nimeyasema, naweza nikaruhusu biidhnillah jalla wa ala. Wajazakumullahu khairan biistima'ikum wa mutaba'atikum.